Anasema washi'atu yulaqibuna ahla sunnati bil amma, na Shia wanawapa laqab ahlu sunna kwa kuwapa laqab ni yale majina ya kuwabandika, ima majina ya mtani, ya utani au majina ya mtaani au majina ya kebehi. Kwa wanawapa laqab ya kwamba wao al-amma wa bin nawasibi, na jina gani? An-nawasib. Qala Muhsin al-Amin al-khassa wa hadha laqabun yutliquhu ashabuna ala anfusihim muqabil al-ammati alladhina yusammawna bi ahli sunnati wal jamaa. Anasema Muhsin al-Amin katika maulama wao, na hasa hasa watu wetu, anawakusudia Mashia, wanaachia hizi lakabu kwa wale wajinga wasioelewa, al-amma alladhina ambao yusammauna, wanaojiita au wanaoitwa bi ahli sunnati wal jamaa, yusammauna bi ahli sunnati wal jamaa. Imeeleweka maneno haya, majina wao ndio wanayokusudia, lakini kuna jambo lingine la kumalizia. Kuonesha kwamba Mashia wao ndio walioanza kuichafua dawa ya ahli sunnati wal jamaa, da'watu salafia. Kuna maneno ameyataja Al-Kulaini an Abi Jaafari katika maulama wa Kishia, anasema inna shaykhaini Aba Bakri wa Umar, hakika mashekhe wawili Abu Bakari na Umari, faraqa dunya, wamekufa, kwa maana wamefarikiana na dunia, kwa maana wamekufa, eh? Wameiacha dunia, walam yatuba, na wala hawajatubia. Yani anataka kutaja kuna makosa huko wameyafanya, na yataja haya katika kuleta ushahidi na kuweka wazi kwamba waloanza kuichafua da'watu salafia kama walivyozungumza maulamaa kuwa Wairani Mashia pamoja na Waturuki. Hawa Mashia tunaona wao wameanza kuwachafua wale viongozi wa ahlu sunnati wal jamaa. Kisha nitawatajia marejeo ya hivi vitabu, ya haya maneno yanapatikana katika vitabu gani? Ni vitabu vyao wenyewe. Shekhe hapa amevitaja maneno haya, ameyasema Kulaini kutoka katika kitabu fulani, ukurasa kadha na kadha na kadha. Anasema inna shaykhaini Aba Bakri wa Umar, hakika mashekhe wawili Abu Bakr na Umar, faraka dunya walam yatuba, wamekufa hawajatubia wawili hawa Abu Bakr na Umar. Walam yadhkura, na si kwamba hawajatubia tu, na wala hawajataja ma sanaa bi amiri lmuminina radhiyallahu anhu. Hapo ameandika alayhi salam, yale walioyafanya kwa amiri lmuminin, wanamkusudia Ali. Abu Bakari pamoja na Umari wamekufa hawajatubia dhambi za kile walichokifanya kwa Ali alayhi salam, na wala hawajataja kwenye umma, wala hawajasema kwamba sisi Ali tumemfanyia moja mbili tatu. Wamekufa watu hawa hawajatubia dhambi zao kwa kile walichokifanya kwa Ali, na wala hawajataja kile walichokifanya kwa Ali. Fa alaihima la'natullahi, basi juu yao Abu Bakari na Umar, kwa vile wamekufa na dhambi hizo na hawajatubia na wala hawajasema kuwaambia Waislamu, juu yao iwafike laana ya Allah, wal malaikati, na iwafike laana ya malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote. Hivi kama waliweza kumchafua Abu Bakari, Wameweza kumchafua Umar. We unadhania da'watu salafia mbele ya mashia itazungumzwa vipi? Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah amekuja na da'watu salafia, watamzungumzaje mashia? Hivi tunaelewana jamani? Kama kiongozi wa Ahlu Sunnati wal Jamaa Abu Bakar, kiongozi wa Ahlu Sunnati wal Jamaa Umar, wamemzungumza hivi. Maneno haya yanapatikana katika Raudhatul Kafi juzuu ya 8 ukurasa wa 246, ni kitabu chao. Sasa tatizo lake hivi sasa mashia, ukienda kununua hiki kitabu wanakutazama kwanza, hawauzi vitabu ovyo. Ukienda wewe wakikuona wewe una asili ya uwahabi, unataka kufichua siri zao, wakuuzii hata kama wanavyo. Yaani ukitaka kwenda kupata vitabu sijui utumie njia gani. Sio kwamba mimi nataka bwana kitabu Raudhatul Kafi nikaone matusi ya Abu Bakari na Umar. Tunaelewa maneno haya? Ni maneno yanapatikana kwa wanawazuoni ambao wenyewe wanasema al-mu'tabara, wenye kuzingatiwa. Sasa wewe unataka kuwasafisha hivi leo, unawasafisha vipi? Wewe ni mwenye kuzingatiwa? Wewe si umedandia tu kwenye ushia Mzaramu wewe, au Mpogoro wewe, Mngindo wewe, Makonde wewe. Wenyewe ushia wao wenye kuzingatiwa, hivi ndivyo wanavyozungumza kwa Abu Bakari na Umar, kwamba kuna kitendo walichokifanya kwa nani? Kwa Amiri al-Mu'minin. Hawajakitaja na wala hawajatubia. Mashia wanawalaani kwa kitendo hiko. Wa an Ali bin Yunus al-Bayadhi kana Uthman mimman yul'abu bihi wa kana mukhannatha. Hapa anamzungumzia Uthman bin Affan, matusi ya nguoni haya pia siyataji. Umeelewa? Waqala Ni'matullah al-Jazairi, na amesema Ni'matullah al-Jazairi, inna Umar ibn al-Khattab kana musaban bida'in fi duburihi. Hapa pia matusi ya Umar, sitataji haya. La yahdau illa bima'i rijali, yani hapa wanamsifia ushoga Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Maneno yanapatikana katika Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Mmeelewa maneno? Nataka kusema kwamba uadui wa mashia na ahli sunnati wal jamaa si wa leo. Wao wameanza kwa viongozi wetu akina Abu Bakar, Umar, Uthman. Kuna matusi ya nguoni, hawawazungumzi kwa uzuri, dini yao hawaizungumzi kwa uzuri. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah hajakuja na kitu kigeni. Yeye amewarudisha watu kwenye Uislamu wa kufuata Uislamu wa wale wakale, Uislamu wa kina Abu Bakar na Umar na Uthman. Je, unatarajia kwa mashia huyo atakuwa ni mtu mzuri? Je, dawa yake itakuwa ni dawa nzuri? Kwa hiyo wakaichafua dawa salafia, na kweli mbele ya jamii ikaonekana dawa salafia kama ni dawa isiyofaa, lakini wachafuzi ni Wairani na Waturuki. Irani kwa Arrawafidhu Mashia na Uturuki kwa Asufiyatu An-Naqshbandiya. Na ukitaka kulijua hilo, kuna baadhi ya masufi katika maeneo yetu na wao wanajiita Ahlus Sunnah wal Jamaa. Swali sasa, je, ushaona mashia wanawachukia? Ili ujue kwamba wao ndio wanashirikiana kuipiga vita dawa ya haki. Swali langu, hawa mashia wanasema wao wanawachukia Ahlus Sunnah wal Jamaa, na hapa nchini kwetu na katika maeneo ya karibuni kuna watu wanajiita pia ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Je, kweli wanachukiwa na mashia?
Kwa mujibu wa vitabu vyao, wao maadui wa kwanza kabisa ni wale wanaojiita ahlu sunnati wal jamaa, ndio maadui zao. Swali langu, kuna watu wanajiita ahlu sunnati wal jamaa, mshaona mashia wanawachukia? Kwa nini wanawachukia hao wanaoitwa mawahabi? Hawa ndo ahlu sunnati wal jamaa wa kweli, na hawa ndio maadui zao mashia. Hauwezi kuwa wewe ahlu sunnati wal jamaa wa kweli ukawa rafiki yako Shia, haiwezekani abadan. Wenyewe ndivyo walivyotangaza kwa mujibu wa vitabu vyao na maneno ya maulamaa wenye kuzingatiwa. Adui wao namba moja ni yule anaojiita nani? Sunni. Sasa vipi wewe rafiki yao afu unajiita ni ahlu sunna wal jamaa? Hapo mshapata jawabu bado? Ndio maana tuwaambia kuna watu wanajiita ahlu sunna wal jamaa, lakini wao ni masufi, wako mbali kabisa na tariqa ya ahli sunnah wal jamaa. Na mkiwa katika tariqa ya ahli sunnah wal jamaa, basi mashia wametangaza wenyewe kwenye vitabu vyao, adui namba moja atakuwa ndio huyo. Sasa vipi muwe vipenzi, eti mnakaa shura, mnajadili ubwabwa mtakulaje, mwaka huu mtapika gunia ngapi, wakati wao wanasema nyinyi maadui zao. Kwa hiyo maadui zao ni wale ahlu sunnati wal jamaa wa kweli, as-salafiyun, wanaofuata ile misingi ya ahlu sunnati wal jamaa wenyewe. Hawa ni maadui wa mashia. Tumeelewa maneno eh? Haya, tumalizie sasa. Walaqad ahsana alqa'il, kwa hakika amesema vizuri msemaji. Walaqad ahsana alqailu, kwa hakika amefanya vizuri msemaji. Amesemaje? Yabna alkirami, ewe mtoto wa mkarimu. Ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Yabna alkirami, ewe mtoto wa mkarimu. Ala tadnu, vipi usogei? Fatubsira ma, uje kuona kile ambacho qad haddathuka, wamekusimulia. Fama ra'in, bas hajawa muonaji, kaman samia, kama aliyesikia, yani wako tofauti. Kwa hiyo wewe unaochafuliwa, wewe unaosikia uchafuzi wa da'watu salafia, hebu kwanza ingia kwenye hiyo da'watu salafia uone iko kinachozungumzwa huko ni kweli. Walaqad ahsana alqailu, kwa hakika amesema vizuri msemaji aliyesema. Amesemaje? Yabna alkirami, ewe mtoto wa mkarimu, ewe mtoto wa mbora. Ala tadinu, vipi wewe usogei? Jongelea karibu. Fatubsira ma, ili upate kuona kile ambacho qad haddathuka, kwa hakika wamekusimulia wewe. Fama rai, basi hajawa muonaji aliyeona kwa macho yake, kama nsamia, kama yule aliyesikia. Kwa hiyo wewe uliokuwa mbali unaambiwa kwamba unajua huo usalafi au wale masalafi wale ni kadha na kadha. Hapana, usitosheke na maneno ya kusikia, hebu kwanza kachungulie mwenyewe uone. Fama rai kaman samia, hajawa muonaji kama aliyesikia. Hivi ni vitu viwili tofauti, aliyeona kaona na aliyesikia kasikia. Anasema walaqad manna Allahu alayya, kwa hakika Allah ameneemesha juu yangu. An talabtu min shaykhina, niliomba kwa shekhe wetu Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi, jina la shekhe huyo Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi hafidhahu Allah wa matta'ahu Allah bisihhati wal afiya, na Allah subhanahu wa ta'ala amstareheshe, kwa maana ampatie siha, uzima, wal afia, na afya. Faqara ar-risala, nilimuomba aisome hii risala.
Sawa. Sheikh si alisoma risala ile ya kwanza, limadha yakhafuna min as-salafiyya, akaamua kuandika risala hii, na yeye alitaka kuandika maudhui ile ile, akampelekea Sheikh Ahmad bin al-Haji al-Jazairi hafidhahullah. Faqara ar-risala, akaisoma ile risala. Baada ya kuandika shekhe akampelekea ushekhe, hebu kwanza ipitie. Akaisoma. Wa ahada ilayya ba'd al-mulahadhati al-muhimma, na akanipa mimi, kwa maana akatoa kwangu baadhi ya nini ya mushkilati, kwa maana akarekebisha sehemu ambazo zina matatizo. Sawa eh? Wa ahada ilayya, kwa maana akanipa, akatoa kwangu mimi baadhi almulahadhati, baadhi ya masahihisho, baadhi ya marekebisho almuhimma, yaliyokuwa muhimu katika hii risala. Sheikh akaipitia akamwambia, rekebisha hapa, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Waqtaraha, na akashauri, an nusammiya risalata, tuiite hii risala bi, kwa jina limadha yuharibuna salafiyya. Huyu shekhe aliyoipitia ndo akashauri kwamba yeye alitaka aiite kama ilivyokuwa ile risala ya kwanza, limadha yakhafuna minas salafiyya, ile aliyoisoma. Wakati anaandika malengo ya mtunzi alikuwa aiite jina lile. Alivyompelekea huyu shekhe na kufanya marekebisho yake na masahihisho yake pia na jina akalibadili, akamshauri. Al-iqtirah ni maoni au ushauri. Waqtaraha, na akashauri, an nusammiya risala, tuiite hii risala limadha yuharibuna salafiyya, kwa ajili gani wanaupiga vita usalafi? Anasema shekhe, faajabtuhu, basi nikamuitikia, kwa maana nikamkubalia, nikaibadili jina. Wa ghayyartu al-unwana, nikaibadili unwani, badala ya kusomeka limadha yakhafuna min as-salafiyya au limadha yakhafuna as-salafiyya, ikawa limadha yuharibuna as-salafiyya. Mnaelewa maneno hapo? Anasema fajazahu Allahu khaira, basi Allah amlipe khairi. Wallahu almas'ulu, na Allah ndiye mwenye kuombwa. An yu'inani, anisaidie mimi, liisabati alhaqi, kwenye kuipatia haki, fima jamaatu, kwenye kile nilicho kikusanya. Wa an yaj'ala amali, na aijalie amali yangu, khalisan liwajhihi alkarim, iwe kwa ajili ya ikhlas, iwe kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya uso wake mkarim, uso wake Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Muwafiqan limardatihi, hali ya kuwa yenye kuwafikiana kazi hii na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yaj'ala hadhihi risalata, na aijalie risala hii nafi'atan liibadihi, iwe yenye kutoa manfaa kwa waja wake. Inna rabbi, hakika Bwana wangu mlezi, samiu dua, amekuwa ni msikivu mwenye kusikia dua. Msikivu itakuwa ni sawasawa au ni makosa? Msikivu kama ni mtu mtoto msikivu eh? Au mwenye kusikia inafaa kumwita msikivu kwa Kiswahili. Inna rabbi, hakika Bwana wangu mlezi, samiu dua, ni mwenye kusikia dua. Tubaki hapa tusije tukaleta Kiswahili afu kikaleta maana nyingine kikaharibu masala, huende tukakosea katika aqida. Sawa eh? Inawezekana kwamba katika Kiswahili hiyo msikivu ina maana nyingine, wewe ukawa umekusudia vingine, lakini neno hilo kumbe linatafsirika vingine, alafu ikawa katika aqida umekosea. Kwa hiyo bora tubaki na Kiswahili kilichokuwa hakina tatizo ndani yake. Inna rabbi, hakika Bwana wangu mlezi, samiu duai, ni mwenye kusikia dua, mwenye kusikia maombi. Tumeelewa hapo eh? Kwa hiyo mukaddima unaishia hapa insha Allah. Darasa inayofuata nafikiri itakuwa siku inayofuata biidhnillahi alkarim, tutaanza na nukta nyingine. Mpaka hapa, Sema kwamba wabillahi tawfiq, nasalu Allah salamata wal afiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.